Yes, mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Leo nitakueleza mambo manne ambayo unatakiwa kumfanyia mpenzi wako mara baada ya kuwa mmemaliza kukutana. Jambo la kwanza, unapomaliza kufanya mapenzi na mpenzi wako, hakikisha unamkisi mpenzi wako mara nyingi uwezavyo, na huku ukiwa unatabasamu. Kwa kufanya hivi utatengeneza mwendelezo wa furaha hata mara baada ya kuwa mmemaliza kufanya mapenzi. Na jambo jingine ni kwamba mpe zawadi, mwimbie nyimbo nzuri za kumtuliza, atakupenda tu hata kama alikuwa hakutaki. Na jambo la tatu, mpe maneno matamu yanayohusu habari za mapenzi. Sio umalize tu alafu unakurupuka kana kwamba mlinzi wa lindo. Hii inakuwa sio poa. Hakikisha umemaliza, unampa maneno matamu mpenzi wako yanayohusu mapenzi na utamu wake katika kitendo kile ambacho umefanya naye. Na kwa kumalizia, mchezee mara nyingi sehemu anazozipenda. Sio tu unamchezea wakati unamfanyia maandalizi, hata mara baada ya kuwa umemaliza kufanya naye mapenzi, unaweza ukaendelea kuzipitia hizo sehemu ili kumwendelezea utamu ule ambao ameupata wakati wa tendo. Fanya hivi kila mara unapokutana na mpenzi wako. Hakikisha unamfurahisha mpenzi wako hata mara baada ya kuwa umemaliza kufanya naye mapenzi. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi. Asante.